Niaje watu wangu? Acha niongee hii kitu leo initoke. Hii kitu inanisukuma ndani sana. Acha tu niongee itoke. Leo nataka kuongelesha watu wa Kiwi. Hawa watu wanatengenezanga hii nini ya kupiga viatu rangi. Watu wa Kiwi, mmetufanyia kazi vizuri sana. Na mmetusukuma kwa almost hiyo miaka yote tumekuwa supportive customer, yani mmekuwa watu wazuri sana. Shida imekuja hivi, nimekuja tuongelele mambo mawili. Watu wa Kiwi, hamjafanya vibaya na kazi yenu ni mzuri, lakini kuna mistake mbili tu zinafanyika kwama sisi inatufanyikia, tumefika mahali sasa tunabidi tuongee. Kitu ya kwanza, hika kitu yenyu mtu aki nini aka kitu huwa mtu anatumia kufungua hivi, aka kenye mtu anaturn ndio hiyo funiko hizo vitu mbili ziachiliane. Ako ka kitu unaweza enda nunua rangi hata ya karibu ya 200, lakini hako ka kitu katatokana ka kwanza. Hako ka kitu kanakuanga ni shida sana baada ya kutokana. Sasa zenye kameachiliana ama zenye kamechomoka hako ka kitu kakutani hivi, inakuwa ni shida sana mtu kufungua hiyo kitu. Na nimeona wengi hawajaiongelelea hiyo kitu, nikaamua leo acha niongelelee hiyo kitu. Hiyo ka kitu unapatanga rangi hata umetumia tu mara mbili lakini kashaharibika. Sasa inakuanga ni ngori sana ama inakuanga ni hard time sana kukafungua ndio ufanye nini? Ndio utumie hiyo rangi. Hiyo mtu jue venye mtatusaidia. Sijui ama mtatutengenezea kitu unafunikwa kama Arimis, iko na kakontena inakaa ya Arimis, ndio at least tulikuwa tunafungua better, sababu Arimis hata nini. Kitu ya pili ni kwa kitu kakichomoka, ako kitu pakianza kuingia hewa, rangi inakauka. Sasa rangi ikikauka unapata rangi ni nusu ama rangi hata ni three quarter, lakini shakauka, inabidi ununue ingine. Sasa nasema at least hapo mtusaidie, mkiweza tutengeneza rangi haikauki the better. Na hiyo sasa hapo ya kufunika at least inaweza kuwa ni better, sababu ndio hata kama mtu anafungua at least unaweza fungua utumie Kiwi yako na urudi urudishe na ufunge. Because kama kitu kama Arimis unaweza itumia mpaka miezi 6 na hutawahi sikia imeharibika, kwa sababu unaweza kufunga. Na hiyo kitu bado ya kufungua hiyo bado ndio shida. Kwanza hiyo sasa ndio hata shida kubwa zaidi, kushindwa na kufungua. Mtu unajaribu kufungua, unafika mahali sasa umechapisha kwa wall sababu ndio ifunguke, ama unaigonga inamwagika rangi yote. Sasa inabidi tena umeanza kuiokota ukirudisha hapo ndani. Inakuwa ni stress sana. Watu wa Kiwi, hii wafikie kwanza tafadhali. Mrepost, mshare hii video at least ifikie hawa watu wa Kiwi wajua watatusaidia. Watubadilishie hiyo ka container yake, hiyo ka kitu ya kufunika na hiyo ka kitu ka kufungua hivyo. Watengeneze ka at least kako kagumu kiasi, ama wabadilishe hiyo ka container at least watutengeneze ka container kengine inaweza fungua kwa urahisi. Asante.